Sasa Mungu leo amenipa ujumbe kukupa njia wapi upeleke hayo mateso unayopitia. Sema tena amen. Sema tena amina. Kitabu kile cha Marko sura ile ya 5 na ule mstari wa 25 hadi wa 29, Biblia inasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Tuongeze makofi mazuri kwa Yesu. Nina habari fupi sana jioni ya leo. Wapi upeleke mateso yako? Wapi upeleke shida yako? Biblia inatuonyesha habari za mama mmoja ambaye alipitia mateso kwa muda mrefu sana. Maandiko yanasema aliteseka muda wa miaka 12 akiwa anavuja damu kwa mateso ambayo alikuwa nayo. Hata ndoa yake iliharibika, hata ndoa ilivurugika, wakamtenga Wayahudi. Unapokuwa unatokwa damu, zile njia za wanawake wanakutenga kama ni najisi. Wakati mwingine kama wewe ni kuhani, haitakiwi usimame hata kwenye madhabahu. Hizo zilikuwa ni mila za Wayahudi. Kwa hiyo mama huyu aliyotoka damu, mwaka wa kwanza umepita, mwaka wa pili umepita, akaona hii hali si ya kawaida, ilibidi aanze kutafuta msaada mwingine wa kusaidiwa atoke kwenye mateso alionayo. Biblia inasema alihangaika sana, alienda mahospitalini lakini ikashindikana. Alijaribu kwenda mpaka kwa waganga wa kienyeji lakini bado ilishindikana. Akasema, nitawezaje kwenye mazingira kama haya? Wale watu wa karibu wakamtenga, hata ndugu zake wakamtenga, hata huyo mume ambaye wakati huo alimfurahia wakati anamuoa, shida ilipoingia akajitenga, akakaa naye mbali. Yamkini aliamua hata kuoa mke mwingine kwa sababu ilikuwa ni muda mrefu, miaka 12 ni dazani hiyo. Kwa hiyo akatengwa, akawa yuko peke yake, amekaa kwenye nyumba akiwa analia, mateso yamemwandama, anawaza nitawezaje kujinasua kwenye mateso haya, siwezi kupata picha vizuri. Aliweza kutumia kinga gani kuzuia hiyo damu ndani ya miaka 12? Kama ni vitambaa, yamkini alimaliza nguo zote, kwa sababu hii damu haikukoma, iliendelea kutoka saa zote, iliendelea kuvuja saa zote. Hata watu wakamwona huyu hafai tena, wakawa wamemkatia tamaa, wanaona huyu mama hafai tena, wengi wameshamchoka, na hata mama mwenyewe akawa amechoka, ametumia gharama nyingi. Biblia inasema aliuza kila kitu, akauza vitu vya ndani vyote, lakini bado hakupona. Waganga wa kienyeji walimtia moyo, kila mganga alikuwa anaongea vya kwake, anasema amefika kwangu, hapo utapona, lakini bado shida iliendelea. Kama tunavyojua waganga wanavyojua kufariji, unavyofika kwenye vilinge anakuambia hapo umefika na shida yako imeshatoka. Alifarijiwa na waganga, lakini bado shida iliendelea. Lakini Biblia inatuonyesha leo ya kwamba mama huyu alifikia maamuzi ya mwisho mahali pa kuipeleka shida yake. Biblia inasema wakati akiwa ametulia, taarifa zikaendelea kuzagaa ya kwamba kuna mwanaume mmoja anaitwa Yesu ambaye watu wengi wamemkimbilia, wamepeleka mateso yao kule, wamepona. Huyu mama aliendelea kuvumilia zile habari za kwamba ni kweli Yesu anaweza kuponya, ni kweli Yesu anaweza kuokoa. Ikabidi ndani ya moyo wake akaweka kama akiba kwamba Yesu atakapotokea tu ni naye.
Maandiko anasema ikatokea siku Yesu anapita na msafara wake kwenye ile njia ambayo mama yupo kwenye mateso makali. Aliposikiliza anaona watu wanasema Yesu, Yesu. Hizi kelele zikamwamsha yule mama, bila kujali ugonjwa alionao, bila kujali ile damu ambayo ilikuwa inavuja. Akasema leo, bila kujali sheria za Wayahudi, mama watakiwa wachangamane na wanaume. Ziko dini kama hizo hata leo, hawawezi wakakaa wanawake na wanaume. Hii dini ilianzia huko kwa Wayahudi. Msafara ulikuwa umejaa wanaume watupu. Huyu mama akasema leo ni leo, kama nimesikia habari za Yesu ya kwamba kuna watu ambao walipeleka mateso yao na aliweza kufunguliwa, na mimi leo lazima niende. Maandiko anasema mama akachukua hatua akiwa yuko ndani, bila kujali ya kwamba ameteswa na watu, bila kujali ya kwamba ameishiwa mali zake, bila kujali ya kwamba hana chochote tena, bila kujali ya kwamba watu wamemwita ni nyasi, akatoka ndani akaufuata msafara. Biblia inasema akaingia ndani ya msafara, akaanza kutazama Yesu yupo kona gani. Akaona Yesu yuko mbele, wanafunzi wako nyuma, akajipenyeza katikati, akasema leo ama za Yesu ama za kwangu. Maandiko anasema ndani aliamini ya kwamba nikigusa vazi tu la Yesu hii damu itakoma leo leo. Maandiko anasema mama huyu akaenda kwa mbio kali sana, na Yesu akiwa anajua ndani ya kwamba kuna mtu nyuma mwenye imani anakuja, kuna mtu nyuma mwenye mateso anakuja. Huyu mama akagusa lile vazi. Maandiko anasema kitendo cha kugusa vazi tu, pale pale shoti ikaingia ndani ya mwili, ile damu ikakoma saa ile ile. Watu wakaanza kushangaa, wanasema nini kimetokea? Huyu mama akajicheki mara mbili, anaona damu imetoweka kabisa, akaona damu imekata kabisa. Wayahudi wanageuka wanamwangalia, wanasema mama, kuna nini? Anasema ile damu imeshakata, sina damu tena, mimi nimeshapona, mimi nimeshafunguliwa, mimi nimeshakombolewa, mimi nimeshawekwa huru, mimi nimeshakombolewa. Leo nina habari njema juu ya watu wa hapa ya kwamba yuko Bwana anayeweza kuokoa, yuko Mungu mwenye nguvu anayeweza kuponya tena. Huyu mama aliteseka, akalia miaka mingi, alihuzunika, amekaa chumbani, lakini akasema sasa sitajali dini nilionayo, sitaangalia mimi ni nani, nitamfuata huyu Yesu ambaye taarifa zake nimezisikia. Alivyokanyaga na kimbilia, akagusa lile vazi tu, Biblia inasema ile saa hiyo hiyo ile damu ikakata, saa hiyo akafunguliwa. Wayahudi wakabaki wanashangaa, yule mama ugonjwa ukaondoka. Hata jioni ya leo na taarifa moja ya kwamba yuko Yesu anavyotalia hai. Ukimwendea huyo, ile tatizo litakaa. Ukimkimbilia huyo, tatizo litaondoka. Najua kuna watu wanalia, kuna watu wanaomboleza kwa sababu ya mateso walionayo. Dini hazijaweza kuwasaidia, waganga hawajasaidia, lakini yuko mwanaume mmoja namtangaza jioni ya leo kwenye viwanja hivi ya kwamba huyo ukimwendea ile shida inanyamaza. Sema tena amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka niwape habari njema juu ya ulimwengu tulionao leo. Biblia inatuambia ya kwamba wakati Mariamu akiwa na Yusufu, sauti ilitoka mbinguni wakati watu wanateseka duniani, ikawaambia ya kwamba msiogope haya mateso mlionayo, mimi malaika nimetumwa na Bwana kuwaletea habari njema ya kwamba tumbo la Mariamu litabeba mtoto kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na huyo mtoto atakayezaliwa mwiteni jina lake Yesu, wala msihangaike. Huyo Yesu atakayezaliwa ndiye atakayewaokoa wanadamu. Mariamu akashangilia, wakashangaa alivyozaliwa tu, watu wakaanza kufunguliwa, viwete wakaanza kutembea, vipofu wakaanza kufunguliwa. Hata jioni ya leo yuko Yesu wa Nazareti, ukimwendea huyo lazima kukomboe. Walioamini waseme amina. Haleluya, haleluya. Watu wanakimbilia waganga. Huyo mama akasema Nimechoka. Wakati watu wanakimbilia mizimu kwenda kuagua, huyu mama akasema siendei tena. Na taarifa njema na wewe mama unanisikia, wewe baba ambao unanisikia, tatizo ulionalo, najua umewaendea waganga, umetoa fedha, lakini yuko Yesu anayeponya free. Ukimwendea yeye anakukomboa bure. Huyu mama alipoteza vitu vingi, lakini alipomwendea Yesu akaponya bure. Hata jioni ya leo yuko Yesu wa Nazareti, huyo ukimkimbilia, ile tatizo ambalo limekutesa lazima liondoke kwa jina la Yesu, lazima liondoke kwa jina la Yesu, lazima lipukutike kwa jina la Yesu. Tuseme tena amina. Kwa maana jinsi hii Mungu ameupenda ulimwengu hata amemtoa mwana wa pekee ambaye ndiye Yesu Kristo. Huyo atakayemwamini hatakombolewa, hatabaki kama yalivyo, lazima afunguliwe. Jioni ya leo na habari njema, Yesu ameletwa duniani. Kila atakayemwamini lazima akombolewe, kila atakayemwamini lazima afunguliwe. Sema tena amina. Ambao mimi nawaita waganga wa kinyesi hawafai kabisa katika ulimwengu huu. Walimpoteza mama wa watu, walikula fedha, wakala mpaka kitanda alichonacho, hata makabati aliuza wakala, mama akabaki mtupu. Naongea na mtu ambaye amepoteza fedha, kaenda kwa waganga, kaenda kwenye mizimu, lakini hajapona. Leo nina habari njema mama, na habari njema baba. Ukimkimbilia Yesu unabeba tatizo lako unamwendea. Huyo mama kuacha tatizo nyuma, akabeba tatizo akamwendea Yesu, akafika katua pale, sasa akawa salama, sasa akafunguliwa. Huko uliko nyumbani, lete tatizo lako hapa, utatoka ukiwa salama, utatoka ukiwa salama. Yesu anafungua bure, Yesu anaponya bure, Yesu anaokoa bure, Yesu anakufungua bure, unawekwa salama, unakombolewa na mwamba. Huyu Yesu ni mwamba, aliponya damu. Huyu Yesu ni mwamba, alifufua wafu. Huyu Yesu ni mwamba. Dawa zilishindikana, waganga walishindwa, lakini Yesu anaweza. Dini zilishindwa, lakini Yesu anaweza. Dini si chochote zaidi ya Yesu wa Nazareti. Ni wakati wa kuweka dini pembeni, tumkimbilie anayeponya ambaye ni Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa Bwana. Najua kuna mtu ana mzigo halali usingizi. Najua kuna mtu ana mzigo hapa anakabwa. Kuna mtu ana mzigo hapa anaumwa. Yamkini kuna mwingine hata mzunguko hauendi vizuri. Yamkini umefanana yule mama, damu inatembea tu. Lakini leo na habari njema. Nimetumwa na Mungu aliye hai, aliyenitoa kwenye TB na sasa niko salama. Mnaona sauti kama kinanda kwa sababu Bwana ameniokoa. Na wewe inawezekana kuokolewa. Ni kazi yako kuamini tu. Ni kazi yako kuja kwa Bwana. Ni kazi yako kuamini. Ukiamini inawezekana. Ukiamini unafunguliwa. Sema amina. Sema tena amen. Haleluya. Hizo hospitali ambazo tunaziona haziwezi kumwinua mtu kuwa kiwete, yaani aanze kutembea kwa miguu yake. Hizo hospitali ambazo tunaziona haziwezi kumfungua kipofu, lakini huyu mwanaume ambaye anawapa habari zake, huyu aliweza kuwafungua vipofu. Hata waganga wanaweza wakaweka bango, lakini asikwambia walete vipofu. Mganga kienyeji akiweka bango anakuambia hapa na dawa za mvuto wa mapenzi. Wao wanajua kuweka mapenzi tu, hawajui namna ya kuokoa. Wewe nakupa habari njema, Yesu angalii mapenzi, Yesu anaangalia uzima. Ukimwamini huyo, yeye anakukomboa na kuwa salama. Hayo mateso yanaondoka. Yesu sio mganga wa mapenzi. Yesu anakutibu moja kwa moja, unafunguliwa na kuwa salama. Waganga wameshindwa kumwinua kiwete, wameshindwa kumponya kipofu, lakini Yesu aliponya vipofu. Hebu mwamini Yesu jioni ya leo abadilishe historia ya maisha yako. Hata kama ulikuwa umetengwa, umeachwa kwenye ndoa, wanasema hauzai, leo inawezekana kwa Bwana hilo tumbo likageuzwa na mimba zikatungwa na ukapata watoto tena na ukaendelea kusurvive, na Bwana yuko hapa. Mwamini huyo kukombolewe.